Basi ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi huu wa 8 mwaka 2025, tuko hapa kwa kina Mboya katika mkoa huu wa Kilimanjaro, manispaa hii ya Moshi, tukimsubiri mpendwa Baba Evarist ambaye amemaliza safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Msafara kutoka pale jijini Arusha ambao unakuja pamoja na mwili wa mpendwa baba utawasili eneo hili hivi punde. Wanafamilia pamoja na wale ndugu wa marehemu watajipanga vizuri kwa ajili ya kumkaribisha na kumtakia pumziko la amani kule mbinguni. Asante. Mwili wa mpendwa Baba Evarist sasa umewasili eneo hili la familia. Niombe sasa wanafamilia na wale watoto wa marehemu, naomba gari lililobeba mwili likiwa linaendelea kufunguliwa polepole, niombe waombolezaji wote mlioko kwenye magari, naomba muweze kuteremka ili tuweze kumkaribisha baba nyumbani kwa Mtoto wa marehemu naomba usogee hapa. Mtoto wa marehemu mkubwa. Mtoto wa marehemu sogea hapa, sogea mbele. Yule sogea. Niombe wanafamilia wale wajomba wa marehemu msogee hapo, mbebe mashada. Subiri hapo hapo kijana. Subiri hapo hapo kijana, usiende mbali. Usiende haraka, jipangeni. Njoo, njoo, njoo. Naomba picha ya marehemu.
Mjomba.
Picha ya marehemu.
Mjomba. Njooni tumsaidie mjomba. Yesu mjomba. Yesu mjomba.
Naomba Saleko, Saleko yuko wapi? Saleko. Mtoto wa marehemu yule wa kike, naomba usogee hapa. Pokea picha.
Yesu jamani mjomba sana.
Sasa tumkaribishe baba nyumbani polepole. Twende polepole. Karibu Baba Francis. Karibu Baba Evarist. Karibu nyumbani Baba Evarist. Karibu nyumbani Baba Evarist Mboro. Niombe wengine tukabaki nje, waingie tu wenye mwili na familia. Niombe wengine tubaki nje. Stima nisogezee hiyo kitopu karibu na eneo la familia ili tusikilizane. Tuweke maua, tuweke maua pembeni. Tuweke maua pembeni. Naomba tumsaidie mtoto wa marehemu akae hapo. Naomba tuweke picha. Tuweke mtoto wa marehemu. Eka hapo, eka hapo. Mtoto wa marehemu akae pale tafadhali.
Ninaomba simeshaka. Ninaomba hebu tutulie, alafu tutatengeneza namna nzuri ya kuja kuanza angalau kutoa heshima za mwisho. Kwa sasa hivi
Asante. Niwashukuru waombolezaji mliotusaidia kuleta mwili eneo hili. Niombe sasa muweze kufungua hapa ndani, wabaki wanafamilia. Naomba wanafamilia watabaki hapa ndani na wale ndugu wa marehemu. Ndugu wa marehemu, naomba tuweze kuingia hapa ndani.
nenda.
Niombe ndugu wa marehemu wote tuingie hapa ndani. Ndugu wa marehemu wote, naomba tuweze kuingia hapa ndani. Asante.
Funga hapa ndio nilikuwa natafuta nikwambie.
Ndugu wa marehemu Hapa ndani kwa ajili ya sala fupi, pamoja na wale waliokuja na msafara wa mwili kutoka kule Arusha. Kuomboleza kwetu sisi Wakristo ni tofauti na watu wa mataifa wafanyavyo. Sisi tunaomboleza kwa sala, neno pamoja na maombi. Mataifa wanaomboleza kwa kulia, lakini sisi tunaomboleza kwa sala, neno pamoja na maombi. Kifo ni uchungu, tunapolia uchungu unapungua, lakini kule kuomboleza kwetu sisi Wakristo ni tofauti na watu wa mataifa wafanyavyo. Basi niwaalike familia ya Mungu, waombolezaji kutoka mbali na karibu, tuendelee kuunganika na familia katika wakati huu tunaposindikiza mpendwa baba katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Uje Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwangaza. Uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji, uje mwanga wa mioyo, mfariji mwema sana, e rafiki ewe raha musamehe kwenye kazi upumziko, kwenye ndoto burudisho, ufutaji wa machozi. Wapendwa wanafamilia na waombolezaji wote tulioko eneo hili, ni kweli mpendwa baba amemaliza safari yake ya mwisho ya hapa duniani, lakini tunapolia tunakuwa kama watu ambao hawana matumaini ya kwamba ndugu yetu ameenda wapi. Sisi wakina Mboro tuna matumaini ya kwamba mpendwa baba amemaliza safari yake ya mwisho ya hapa duniani na ametangulia mbinguni kwenda kuwa mwombezi wa familia. Tulichobakiza sisi kwa mpendwa baba wakati huu ni kumweka katika sala, ni kumweka katika sala ili anapojongea katika altari ya Bwana polepole kule mbinguni apokelewe na akaendelee kupumzika kwa amani. Basi niombe wanafamilia wenye nguvu za kusimama, tutasimama kwa pamoja kwa ajili ya kuiombea roho ya mpendwa baba. Wale wenye nguvu za kusimama na wale mlioko nje wenye nguvu za kusimama, tusimame tuendelee kuiombea roho ya mpendwa baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunapoendelea kumwomba Mama Maria, wale wenye nguvu za kunyosha mkono wa kulia, nyosha mbele ya jeneza. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mama Maria, mpokee mpendwa Baba Evaristi, aendelee kumpa pumziko la amani mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe ndugu yetu Evaristi, Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya milele umpe ndugu yetu Evaristi, Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Furaha ya milele wape marehemu wote wa Mboro, Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amin.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amin.
Basi mpaka kufika hapo tumemaliza sala fupi ya familia. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambaye Mungu alimjalia mpendwa Baba Evaristi Thomas Mboro mpaka kufikia siku hii ya leo. Na wakati huu tutapata mapumziko mafupi ya kifamilia ambayo yatakuwa yanaendelea hapa ndani, na utaratibu wa kutoa heshima za mwisho kwa watu wote, wanafamilia pamoja na ndugu na waombolezaji wote utafanyika siku ya kesho. Lakini mwili wa mpendwa baba utakuwepo eneo hili, nasi kama familia tutakuwepo hapa na mpendwa baba. Tutaendelea kusali zile sala zetu za kawaida, tukiendelea kuiombea roho ya mpendwa baba, na yale matayarisho ya kuendelea kuandaa mwili wa mpendwa baba yatafanyika siku ya kesho. Wakati huu tuendelee kupata nyimbo hizi za faraja na matumaini tele. Amina.
Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.